Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa Mama Fatma Mwassa, leo hii tunakabidhi pikipiki 436 kwa ajili ya maafisa ugani katika mkoa wetu wa Morogoro, na hizi ni sample tu ambazo tumezileta hapa, lakini kuna pikipiki 436. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, na nitoe wito kwa maafisa ugani wetu kuzitumia pikipiki hizi kwa malengo ambayo tumepewa. Tunauhakika uzalishaji wetu katika maeneo yetu ya kilimo kwa sasa utakwenda kuimarika kwa sababu wataalamu wetu tunauhakika watakwenda kuwafikia au kumfikia mkulima mmoja mmoja. Asante sana.
Katika kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa na tija pamoja na kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo, serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kuimarisha na kuboresha huduma za ugani nchini kwa kugawa vitendea kazi ikiwemo pikipiki, vifaa vya kupima udongo, vishikwambi, visanduku vya ugani kwa ajili ya kuimarisha kilimo katika mkoa wa Morogoro. Mpango huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 4 Aprili 2022. Tangu mpango huu umezinduliwa, Wizara ya Kilimo imekuwa ikisambaza pikipiki hizo kwa awamu katika mikoa mbalimbali. Na kwa mkoa wa Morogoro tumepokea jumla ya pikipiki 436 kwa mchanganuo ufuatao: RS Morogoro pikipiki 3, Gairo pikipiki 26, Mji wa Ifakara pikipiki 52, Kilosa pikipiki 87, Mlimba pikipiki 34, Malinyi pikipiki 20, Morogoro Manispaa pikipiki 20, Morogoro DC pikipiki 68, Mvomero pikipiki 99 na Ulanga pikipiki 27, jumla 436. Pikipiki hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwa ajili ya maafisa ugani wote katika mkoa wa Morogoro. Hamna ambaye ameacha kupata pikipiki, wote wana pikipiki ili kuendeleza kilimo katika mkoa wa Morogoro. Lakini pikipiki hizi zimefungwa GPS kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa matumizi ya pikipiki. Maana zimegawa kwa ajili ya kufanya shughuli za ugani kwenye kata husika au kijiji husika. Kwa hiyo zimefungwa GPS ili mtaalamu akitoka nje ya eneo la kazi, basi wizara anaweza kujua kwamba hii pikipiki tayari iko nje ya eneo la kazi. Kwa hiyo ni wasihi sana wataalamu wetu wa kilimo mhakikishe kwamba pikipiki hizi mnatumia kwenye maeneo yale husika tu ambao mnafanyia kazi. Na endapo utakuwa una shughuli nyingine nje ya kituo chako cha kazi, basi mtaarifu bosi wako au mkuu wako wa idara ili aweze kukupa kibali maalum cha kutoka nje ya kituo chako cha kazi.
Sisi maafisa ugani tumefarijika sana kwa kupata vitendea kazi hivi, maana vitatusaidia kuboresha shughuli zetu za kila siku tunazozifanya ndani ya manispaa, na pia vitatusaidia kukomboa wakati, maana wakati mwingine tulishindwa kutekeleza wajibu wetu kwa wakati kutokana na umbali tunaotakiwa kwenda, lakini kwa sasa itakuwa tumerahisishiwa majukumu yale tuyafikia kwa wakati. Lakini tunatoa ahadi kwamba vitendea kazi tulivyopewa tutavitumia kwa uaminifu, kwa uangalifu mkubwa, ili viweze kudumu, vikaweze kutekeleza majukumu yale tuliyokuwa yamekusudiwa na serikali.
Tunaweza kupata takwimu ambazo tunaombwa na serikali kwa wakati unaotakiwa. Tunashukuru sana na asante kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania na Mama Suluhu Hassan ambaye ameweza kutukumbuka. Kweli ilikuwa ni vigumu kuweza kuwafikia kiurahisi kutokana na maeneo mengine yalikuwa na umbali mrefu, lakini kwa kutumia kifaa hiki cha usafiri mkulima, kwa sababu wakulima wengi tuliwasajili kwenye mfumo wa mkulima, mkulima atakapoweza kukuita utaweza kumfikia kwa urahisi, kwa sababu tayari umeshawezeshwa na serikali. Kutakuwa hakuna shida hiyo tena. Kwa mkulima ambaye alishasajiliwa kwenye ule mfumo wa mkulima, ni moja kwa moja tunawasiliana naye kutokana na jinsi ambavyo tumemsajili.